Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi duniani. Kama ni Tanzania niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment, sehemu yoyote ambako unatokea. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano pia. Unazungumzia bingwa, anaweza kusema kwamba ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zinafukuzia kombe la shirikisho. Unafahamu kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo kwenye ukanda wa CECAFA ndio timu pekee ambaye inawakilisha kwenye kombe hili la shirikisho, na kwenye upande wa Afrika Mashariki ndio timu pekee ambayo inatoka kwenye ukanda huu kombe la shirikisho. Na unafahamu kwamba leo hii walikuwa uwanjani Benjamin William Mkapa Stadium, aliupaso pale ukiweza kushuhudia kweli kwa Mkapa hatoki mtu hivi hivi, unaona bana wameweza kushuhudia mchezo huu ambao umekwenda kuwakutanisha kati ya Simba dhidi ya Barkane. Unafahamu mchezo wa mara ya kwanza Simba aliweza kufunga bao 2-0 na Barkane, lakini kwa safari hii mambo yameenda kubadilika na imekuwa ni tofauti. Barkane walijua kwamba watakuja kuweza kuchukua alama tatu, lakini mambo yakawa ni tofauti kwenye ili kundi D. Sasa unafahamu mchezo huo Simba ameweza kushinda kwa bao 1-0, ukiweza kushuhudia bao pekee la Pape Ousmane Sakho likiweza kumaliza dakika 90 za mwamuzi na kuweza kushuhudia Simba akiondoka na alama tatu. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, unazungumzia afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba na afisa habari wa sasa wa klabu ya Yanga, ameweza kuwanyoshea mikono. Nazungumzia wekundu Msimbazi, wawakilishi wa nchi sasa hivi ameweza kunyoosha na kuweza kutoa kauli yake ambayo kidogo imeweza kuwashangaza watu. Je, anatamani kuweza kurudi nyumbani kwao kule ambako alikotokea mitaa Msimbazi ama vipi? Kwa sababu ya hii kauli ambayo ameweza kuzungumza. Nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya dakika 90 za mwamuzi kukamilika, Simba akiondoka na alama hizo ambazo ameweza kuzipata. Anasema kwamba ni wazi adui yako akifanya vizuri sio dhambi kuweza kumpongeza, lakini ukweli ni kwamba Simba sasa hivi ni timu kubwa Afrika. Matokeo ambayo anayapata kwenye mashindano ya kimataifa, hii inadhihirisha ni kwamba wamekuwa na uzoefu wa kutosha kwenye mashindano haya. Lakini tukirudi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, mambo sasa hivi watuachie sisi wanayanga, kwa sababu tuna jambo letu msimu huu tuna jambo letu kubwa la kuweza kulichukua kombe hili ambalo tumelikosa misimu minne. Lakini kwenye upande wa soka la kimataifa Simba ni baba lao, hakuna na hakuna ambaye anaweza kushindana naye kwa sasa, kwa sababu wachezaji wao wana experience ya kutosha kwenye mashindano haya makubwa Afrika. Hii ni ndoto kwa Tanzania kuweza kuleta timu kutoka nje na kuja kuifunga na kwenda kwenye timu za Waarabu na kuweza kuwafunga, tofauti na miaka ya nyuma. Simba alipokuwa akienda kwenye mashindano haya alikuwa anafungwa bao 5-4, ilikuwa ni jambo ambalo linahuzunisha, lakini sasa hivi Simba amejikwamua Na amekwamua Tanzania kwenye hivyo vipigo. Kweli Simba ni timu kubwa Afrika. Hii ndo kauli ambayo Haji Manara ameweza kuondoka nayo na kusema kwamba kweli Simba ni timu kubwa. Kwenye mchezo huo kocha Nasreddine Nabi alikuwepo akicheza na mbinu, kwa sababu nafahamu kwamba dabi iko mbioni karibia, kwa hiyo alikwenda kuangalia mifumo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.